Tuanze na hii hapa pamoja. Fredi pamoja na mke wake wamelala, ila Fredi anastuka na mkewe anamuuliza vipi, anaota ndoto mbaya au kitu gani? Fredi anasema amesikia sauti kama geti limefunguliwa hivi, kwa hiyo anaenda kuangalia nje huko. Fredi anaingia chumbani kwa binti yake Sharon, anamuita ila Sharon aitikii. Akasogea hadi kitandani hapo, anafunua shuka na kukutana na mito tupu iliyolazwa kama Sharon amelala. Fredi akamwita mkewe aje chumbani mara moja kujionea mwenyewe maajabu ya Musa, na alipofika anamwambia muelezee binti yake kipenzi Sharon yuko wapi, ila mama yake na Sharon anashangaa kutomuona binti yake kitandani. Mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Kama bado hujasubscribe channel hii, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili usipitwe na movie mpya kila siku. Unatazama recap hii simu yako ikiwa na chaji asilimia ngapi? Hebu niambie kwenye comment hapo chini. Mimi ni Thomas Junior. Kuna gari inamshusha binti mmoja usiku wa manane ambaye ni Sharon, ambaye wazazi wake wanamtafuta usiku huu nyumbani. Sharon anaangalia mazingira na kuvuta viatu na kuanza kupanda juu ya geti ili achome zake ndani bila mtu yoyote kumuona. Ile anaingia tu anakutana na babake pamoja na mama yake wakiwa na mlinzi wao. Baba anamuuliza anatoka wapi usiku huu bila wao kufahamu kama ameondoka. Sharon anasema alienda kwenye pati ya rafiki yake Linda, hivyo hakutaka kuwasumbua kuaga maana yeye ni mtu mzima sasa hivi. Baba yake akachukia sana majibu ya binti yake, ila mama anamtetea kwa kuwa karudi salama, hakuna tena kumgomea. Sharon anasema yeye ni mtu mzima sasa hivi. Baba yake anamwambia anyamaze na Fredi anaondoka zake ndani. Mama Sharon anaongea na binti yake kwani tabia yake siku za karibuni imebadilika sana. Sharon anamwambia mama yake sio mtoto tena, hivyo anataka uhuru, sio kumchunga chunga tu, na baba yake anamchukia sana siku hizi. Baba yako hakuchukii, maana wewe ni mtoto wake wa kipekee, hivyo anakuwa na uchungu na wewe kwa mapenzi mema tu, ila wewe unataka kutua sisi kwa pressure. Asubuhi Fredi anaelekea kazini na mzee Ruben anamwambia sasa hivi afya yake ipo vizuri, hivyo mjukuu wake anarudi likizo, anaomba aishi naye kwenye nyumba anayokaa na pia atakuwa na kaimu nafasi yake ya ulinzi na mambo mengine ili yeye apumzike. Fredi akamkubalia na kumruhusu mjukuu wake aje kuishi hapa nyumbani. Sharon ana mchumba wake anaitwa Eric na mchizi ni mraibu wa madawa ya kulevya. Leo kampigia simu Sharon, anahitaji 300,000 amtumie apate kudaka vitu vyake, ila Sharon anamwambia jana tu kampatia 500,000 alizopewa na baba yake kama pocket money, iweje leo atake 300,000? Pesa hiyo anaitolea wapi yeye? Eric akamwambia fanya afanyavyo amtumie hiyo pesa, kama akiikosa basi mapenzi yao yamefikia mwishoni, waachane tu, na akakata simu. Sharon akavurugwa sana, maana anampenda Eric, ila bila kujua mchizi ana mapenzi ya dhati kwake zaidi ya pesa zake tu. Sharon karudi nyumbani, anashangaa anafunguliwa geti na mtu mgeni. Sasa huyu ndio Steve mjukuu wake mzee Ruben. Sharon analalamika amechelewa kufunguliwa geti na Steve, na Steve anamuomba msamaha, ila Sharon anamjibu jiombe msamaha mwenyewe na anaondoka. Wakiwa mezani, mamake Sharon anashangaa kumuona Sharon kaandaa breakfast, akasema sio bure, kuna jambo Sharon analitaka, maana akiwa anataka kitu atafanya kazi ili mradi tu. Babake akimuuliza ana shida gani na anavyomwangalia usoni anataka kumdanganya kitu. Sharon akafunguka na kuomba 300,000. Wakamuuliza kitu gani, maana juzi tukapewa pocket money yake ya mwezi mzima 500,000. Iweje leo atake 300,000 tena? Siku za karibuni anaomba sana pesa, shida nini? Sharon akasema kuna mzazi wa rafiki yake anaumwa, hivyo anataka kuwasaidia pesa ya matibabu. Fredi akamwambia atampigia simu daktari wa familia yao aende akawahudumie na bili atalipa yeye. Sharon akaona mchongo wake wa 300,000 za kumpatia Eric unafeli. Akasema yeye anataka keshi akawape, sio wao wagharamie matibabu. Ila baba yake akafunga mjadala kuwa kama anataka atoe anwani yao na namba ya simu za huko, daktari ataenda. Mama yake Sharon anamuuliza vizuri sababu za yeye kutaka pesa kila siku wakati 500,000 kapewa juzi tu hapa na kila kitu anapewa humu ndani, au anatumia madawa ya kulevya siku hizi, maana hamuelewi. Sharon anamwambia mama yake hana tofauti na baba yake siku hizi, hawataki kumsikiliza kila anachotaka. Sharon akaingia chumbani kwa babake na kuanza kupiga msako wa kutafuta pesa kila kona, ila ametafuta we, hakuna hata mia. Hakuambulia chochote, akaondoka zake mikono mitupu. Steve anamwagilia maua, akamwona Sharon, akamsalimia, akaambulia kupewa maneno machungu, yani mlinzi wa getini anathubutuje kufungua mdomo wake mchafu kuongea na yeye. Steve anamwambia mbona wao wapo umri sawa tu hadi lika, kuna shida gani? Yani bora ufunge huo mdomo wako mchafu kutoongea na mimi. Nikukumbushe tu, mimi ni bosi wako, hivyo unatakiwa kuniheshimu, sio kuleta mazoea na mimi. Steve yupo kwenye majukumu yake, anakuja Sharon na kumwambia hey, wewe hebu vaa shati ujue hapo unaishi na watu. Nisamee. Steve akachukua vesti yake na kuvaa, huku akimuuliza vipi hapo ni sawa? Ila mawazo ya Sharon yapo kwingine kabisa, amedata baada ya kuona kifua cha Steve.
Akaishia kuitikia tu na akaondoka zake, na Steve akaendelea na kazi yake. Fred karudi kazini, kapokelewa na Steve, akapewa begi, akaona picha, akamuuliza bosi, hizi za kazi gani? Fred akamwambia sasa hivi wanaumiza kichwa kuja na idea mpya ya mitindo mipya. Steve akatoa idea ya kutengeneza viatu vya kuvaa wa mama wajawazito, kwani sasa hivi hawawezi kuvaa viatu virefu. Fred akafurahi sana kusikia ushauri wa Steve, akampa begi apeleke ndani. Steve alipofika chumbani akawa anakishangaa namna chumba kilivyo kizuri, akatoka bana. Sharon alipomuona kaondoka, akaingia na kutafuta hela za kumpatia Eric, akachukua burungutu moja na kusepa zake chumbani bila mtu kumuona. Usiku Sharon akaangalia hakuna mtu getini, akafungua mlango na kuondoka zake, huku nyuma Steve akimfuatilia bila yeye kufahamu kama Steve anamfuata. Sharon alipofika akamkumbatia Eric wake, akampatia pesa huku Steve anawarekodi video bila Sharon pamoja na Eric kumuona. Alipomaliza akaondoka zake na Sharon akaagana na Eric. Asubuhi Fred anauliza nani kachukua pesa yake chumbani. Sharon na mamake wakasema hawajachukua. Kwa hiyo kuna mabawa yameenda kuchukua pesa chumbani kwangu, ila Fred akahisi kabisa Sharon kachukua 500,000 zake. Muda kidogo Steve yupo mbele ya Pilato, Fred na familia yake wanamuuliza maswali maana Andy alibeba begi kupeleka chumbani. Sharon anakazia kuwa alimuona kwa macho yake akitoka chumbani kwa baba yake, hivyo ndio mwizi wa pesa. Steve akamuuliza Sharon ana uhakika alimuona akitoka na hela chumbani kwake, ila Sharon akawa hana majibu. Fred akamwambia Steve anamuuliza swali moja tu, anataka amwambie ukweli. Je, ni kweli kaiba pesa? Steve akasema hajachukua pesa hizo. Akaambiwa aondoke na akamuuliza swali hilo hilo Sharon. Akaanza kusema baba yake anahisi yeye kaiba pesa zake kweli. Mama yake Sharon akamuuliza mume wake anamtuhumu vipi binti yake kuwa mwizi. Kamwacha mtu baki kaondoka na kumgeuzia kibao binti yake wa kumzaa. Narudia swali nililomuuliza Steve, je, umechukua pesa zangu? Maana ni jana tu ulikuwa unataka 300,000. Hivyo wewe ndo mwizi, hakuna mwingine. Sharon akajilalamisha na kuondoka zake. Mama yake Sharon akawa anamlaumu mume wake kwa kumtuhumu binti yake. Usiku Steve kamfuata Sharon na kumwambia yeye ndio kaiba pesa, ila Sharon akamwambia una ushahidi gani kwa taarifa yako, utaenda jela baada ya babangu kujua umeiba hela zake na shule ndio itakuwa mwisho. Steve akachukua simu yake na kumuonesha video Sharon akiwa na Eric na kumwambia kama hatojisema kwa baba yake basi kesho atamuonesha baba yake, na Steve akaondoka. Sharon akavurugwa sana baada ya kuona Steve anafahamu ukweli. Hajakaa vizuri, simu yake inaita ni Eric, anamwambia alikuwa klabu na washikaji wenzake, gari lake limeharibika, hivyo Sharon achukue gari moja hapo kwao aende akamfuate nalo. Sharon analalamika yeye hawezi kuendesha gari na isitoshe usiku anaondoka vipi na gari, mbona anampatia mtihani? Eric akamwambia kama hatokuja basi mahusiano yao it's over. Eric anajua kupiga kwenye mshono bana. Sharon akahisi kuna mtu anakuja, akajifanya kulala, kumbe ni babake Freddy. Alipomuita Sharon akajifanya amelala na mzee akaondoka zake, huku Sharon akaamka. Sharon amechukua gari, anamtaka Steve amfungulia geti, ila Steve anamkazia. Akashuka na kujifungulia geti mwenyewe, akarudi kwenye gari na kutaka kuondoka, ila Steve anamzuia asiondoke. Sharon hakujali na bahati mbaya akamkanyaga mguu na gari na safari ikaishi hapo hapo. Steve analalamika kwa maumivu makali hadi babu yake akaamka na kumwangalia mjukuu wake. Eric amepoa akidhania kuwa gari linakuja, kumbe anajipa matumaini hewa tu hapo. Wakiwa hospitali, Fred anamgomea binti yake kwa tabia zake za hivi karibuni. Imekuwaje anaondoka na gari usiku, anafanya mambo bila kufikiria. Akipatwa na jambo baya atawaachaje yeye na mama yake? Wakati yeye alipoenda chumbani kwake alimkuta amelala, kumbe alikuwa anamuigizia tu, na nani alimpa ruhusa kuchukua gari wakati yeye sio dereva mzuri? Eric akampigia simu tena Sharon, anamlalamikia jana amemwacha kwenye mataa, hajakuja kumchukua na gari, hivyo amejua alikuwa ampendi na hana mapenzi ya dhati kwake, hivyo bora waachane, na anamkatia simu. Sharon akavurugwa sana. Eric kutokana na hasira akaona bora apate vitu achangamshe akili kidogo. Usiku Fred karudi nyumbani na Sharon akamfuata babake, kwani siku hizi amekuwa anamkwepa sana, anamwomba msamaha kwa yote, pia ampe adhabu yoyote ile, yupo tayari. Babake akamwambia na option mbili tu. Moja, majukumu yote na kazi alizokuwa anazifanya Steve atakuwa anafanya yeye, kufungua geti, kumwagilia maua, na Steve atakuwa anakaa humu ndani, yeye atakuwa anamhudumia hadi apone. Na option ya pili, amrudishie simu yake na kila kitu alichompatia, aondoke nyumbani kwake. Hivyo achague moja. Sasa mapema leo Steve amerudi nyumbani kutoka hospitali na Fred anamkumbusha Sharon amechagua kitu gani, na Sharon akakubali kufanya kazi za Steve. Basi akamwambia kazi imeanza rasmi, kuanzia sasa muhudumie Steve kwa kumsindikiza chumbani. Eric akampigia simu tena Sharon, anataka pesa ya matumizi, ila Sharon anamwambia sasa hivi yupo tight sana nyumbani kwao, hata pesa hapewi kama zamani, Hivyo amvumilie, anapitia kipindi kigumu, ila Eric haelewi kitu, yeye anataka hela tu, halosto zimemjaa, hivyo bila kupata vyombo hawezi kutoboa, kikubwa atumiwe pesa tu. Sharon akaanza rasmi kazi yake kwa kumfungulia geti baba yake, kumwagilia maua, huku Steve amepoa zake pembeni anamzumu tu. Alipomaliza hapo akaingia jikoni kumtayarishia msosi mgonjwa, na alipomaliza kupika akamletea mezani Steve, anakula kwa raha mustarehe, ila Sharon anamkata jicho tu. Akamrudisha chumbani na Steve akadai anataka afanyiwe masaji mguuni. Sharon hakuwa na jinsi bana, akawa anamfanyia masaji kijana wetu Steve. Ukaribu wa Steve pamoja na Sharon ukaongezeka. Leo Steve akajilipua na kwenda kukutana na Eric, akampiga biti aache kumsumbua Sharon, ila akajifanya mandonga mtukazi kumpiga ngumi Eric. Kilichotokea ni yeye kuchezea kichapo tu kutoka kwa Eric, akawa anaugulia maumivu mara ya mguu na ya kichapo kutoka kwa Eric. Eric akaondoka na kumwacha Steve yupo chini. Sharon anatafuta simu yake chumbani hajaiona, akaingia chumbani kwa Steve akaikuta na kuangalia simu akaona SMS ya Eric inayomtaka aende akamchukue mzigo wake. Sharon akamkodi mtu na kwenda kumbeba Steve. Waliporudi nyumbani, Sharon akawa anamgomea Steve kuingilia mambo yasiyomuhusu. Aache ona nusu akate moto bila kujua Steve anafanya hayo yote ni upendo tu. Steve na Sharon ukaribu wao ukaongezeka sana na kuwa wapenzi. Leo wazazi wa Sharon wanamuuliza Steve kama amepata nafuu, maana anaonekana tu anaendelea vizuri. Ila Sharon akadakia na kusema bado hajapona vizuri, hivyo sio vyema arudi kwenye majukumu yake. Wamwache mpaka apone kabisa, yeye ataendelea kufanya kazi. Kitendo kilichoacha midomo wazi wazazi wake, iweje leo yupo upande wa Steve, na alipoulizwa Steve mwenyewe akasema amepona, hivyo bora arudi kwenye majukumu yake tu. Leo Sharon na Steve wapo zao matembezini huku wanapiga stori mbili tatu, na Fred pamoja na mkewe wapo kwenye gari wanashangaa kuwaona pamoja. Mama akamaindi sana mlinzi anakuwaje karibu na binti yake, ila Fred akasema Steve ni mtu poa sana, hana shida yoyote na amemsaidia sana binti yao kubadilika tabia yake. Mamake Sharon anamuuliza binti yake mbona sasa hivi yupo karibu sana na Steve, kuna jambo gani? Ila Sharon akasema ni marafiki tu, hakuna kingine kinachoendelea kati yao. Upande mwingine Fred yupo na Steve, anamuuliza ana mpango gani kuhusu masomo, kama atarudi shule au atabaki nyumbani kwanza. Steve akasema atarudi shule. Fred akamuuliza vipi anampenda binti yake au la, ila Steve akasema ni urafiki na hakuna kitu kingine. Sharon anamwaga Steve leo kwani anarudi shuleni kuendelea na masomo yake. Sharon analalamika sana Steve asiende, maana ameshamzoea tayari, itakuwa ngumu kuishi peke yake. Ila Steve akamwambia asijali, ni muda mfupi tu atarudi na kuwa pamoja. Leo Fred akawaita Sharon na Steve na kuambia anafahamu kama wapo kwenye mahusiano, ila sasa hivi inabidi kila mtu afocus na kusoma, cause Steve kesho anaenda shule na J3 Sharon pia anaenda shule. Hivyo sasa hivi wajitunze kwanza, wapambane na kusoma. Wakimaliza ruksa kuoana. Wote wakafurahi sana. Mapema asubuhi Sharon anamkimbilia Steve na kumuuliza hivi ni kweli unaondoka? Ndiyo, inabidi niende shule maana ndio jambo la muhimu. Nitawezaje kuishi bila wewe Steve? Okay, kuwa imara, ni jambo la muda mfupi tu na nitarejea tu. Wakakumbatiana pale. Steve akachukua mabegi yake, Sharon akamuita Steve. Yes, nitakusubiria wewe. Nitarejea kwa ajili yako, sawa? Wakakumbatiana na Steve akachukua begi huku akimwaga Freddy, na Sharon akamkimbilia babake na kumkumbatia. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu mkali wa kuitwa I Wait For You. Je, wewe una mtu utakayemsubiria mpaka arudi masomoni kama Steve na Sharon? Mimi sina la ziada kwa sasa. Tukutane video zijazo. Ciao.